Refresh.
It's Super Thursday kwenye Refresh ya Wasafi TV once again. Na recently mitandaoni kumekuwa na mvutano au niseme gumzo kuhusiana na nyumba ya Mbosso ambaye alitupostia Instagram, na kuna baadhi ya watu wanaodai kwamba sio ya kwake, kwamba hajanunua, mara kapanga, yani kuna maneno mengi ambayo yanaendelea. Lakini pia on Instagram mwigizaji kutoka tasnia ya Bongo Movie Mwijaku alizungumzia pia kuhusiana na nyumba ya Mbosso kwamba sio ya kwake and stuff like that, na hata Mkubwa Fella akaamua kuchukua jukumu la kuweza kumjibu kwa kuandika caption ndefu on Instagram. Lakini leo tupo na Mbosso on Refresh akimzungumzia Mwijaku na kuguswa kwake juu ya nyumba hiyo ya Mbosso.
Unajua mimi cha kwanza naweza kusema mimi ni mwingi wa kushukuru sana kutokana na imani ya dini yangu na malezi nilokulia. Kwa nini mwingi wa kushukuru? Kwa sababu huwa naamini chochote ambacho nitakuwa nakipata nikiwashukuru wale ambao wamenifanya nikipate, na imani nitapata zaidi. Kama umesoma vizuri caption yangu nilio post ile nyumba, hakuna sehemu nilioandika nimepanga nyumba. Maana kila mtu anaandika cha kwake. Hakuna sehemu nilioandika ile nyumba sijui kaninunulia mwanamke. Hakuna sehemu nilioandika hii nyumba sijui nimenunua. Hakuna sehemu nilioandika sijui nyumba ya WCB. Hakuna sehemu nilioandika hivyo. Mimi nilitanguliza shukrani zangu kwa mashabiki zangu kwa kunisupport mpaka nilipofikia na kuambia sasa hivi nina sehemu yangu ya kujihifadhi. Kwa hiyo kila mtu abaki anavyoona yeye. Mwenye kuamini nimepanga, aamini nimepanga. Mwenye kuamini sijui mwanamke wangu wa Canada sijui kaninunulia nyumba, amini hivyo. Mwenye kuamini sijui nimenunua, amini hivyo. Kila mtu aamini vyake. So nimeona hadi kuna kakaangu mmoja nilikuwa namheshimu, anaongea kabisa, Mbosso kaandika kwenye mitandao ya kijamii sijui kanunua nyumba, na kaeka hivi kabisa kidole, anafanya hivi WCB sijui na nini, anachamba. Kweli bro, na umenyoa kipara mwanaume, unachamba hivi kabisa kwamba sijasema nimenunua nyumba, sijasema eti nimenunua nyumba, na wala sijasema eti nyumba nimepanga, sijasema nyumba kaninunulia mwanamke. Nimewashukuru mashabiki wangu. Swala la kupanga, la kununua, la kupangiwa na mwanamke, hilo ni la kwangu mimi na sehemu nilio saini, yani na kwenye mkataba. Sehemu niliokuwa nakaa mwanzo ilikuwa na utofauti mkubwa na sasa hivi. Jamani, sasa hivi nipo humu, kijana wenu, mapenzi yenu na support zenu zimenifikisha hapa. Lakini unamwona mwanaume kakaa kabisa, kaenda kutafuta hadi mwenye nyumba wa uongo, sijui nani wa uongo, sijui dalali, anaongea ongea tu. Afu silaumu, lakini pengine ndio hulka yake, maana mara kwa mara naona, nishamuona kuna siku sijui anapigana na Juma Lokole. Kwa hata ukichunguza ngumi zake anazopigana na Juma Lokole, unahisi upiganaji wake huenda akawa sio jinsia na yangu, labda ya jinsia jirani. Siwezi jua, ila nahisi vitu kama hivyo vinawezekana, simtukani, ila naona kwa nini anakuwa anafanya vitu kama ana hulka za mwanamke. Yaani ni mwanaume lakini anadandia vitu, anavipa, anaongea mambo mengi kama mwanaume ambaye sisi watoto wa Temeke tunaitaga mchicha.
And now that Mbosso una nyumba, plan zile za kumleta mwanao Tanzania ili aje kuishi huku zimefikia wapi?
Tayari nishafanya mawasiliano. Moja ya kitu ambacho kimenifanya nitafute sehemu kubwa ya kwenda kuishi ni pamoja na kuanza kuishi na watoto wangu. Kwa hiyo nishaongea na mama yake, tayari tushafanikisha baadhi ya vitu, ila natakiwa mimi niende kule, kuna baadhi ya document natakiwa ni sign. Hivyo tu.
Lakini sasa Mbosso, lini umeplan kutuweka wazi kuhusiana na mwanao uliyezaa na Martha, yule dada kwenye video ya Whozu na mchekeshaji pia kutoka Cheka Tu?
Yule ana mtoto wangu. Amekwambia yeye. Sasa kama ana mtoto wangu aniletee, kama yeye kweli kakwambia mwenyewe na mtoto na Mbosso, mwambie aniletee, mimi sikatai watoto. Na mwanamke yote ambaye anajua yeye ana mtoto wangu kweli, tulishakutana huko nyuma, yakatokea kutokea una mtoto wangu, niletee. Niletee nikae naye. Watoto wao wanaleta baraka kwenye maisha, wanafungua riziki kwa upana zaidi. Yeah.
Refresh.